Hadi sasa hivi tunavyoongea, penzi la Harmonize pamoja na Kajala lina muda wa miezi 5 hivi, kwa sababu waliachana mwaka jana na mwaka huu mwanzoni kabisa wamerudiana, na mapenzi yao ni mazuri na yalikuwa yanaenda vizuri kabisa hadi tukio la jana lilivyotokea. Jana kuna tukio kubwa kabisa ambalo limetokea linalomhusu aliyekuwa mpenzi na mke wa zamani wa Harmonize anayefahamika kwa jina la Sara. Sara ni mzungu na nyumbani kwao ni Italy, hivyo inasemekana kwamba sasa hivi amekuja Tanzania kwa ajili ya kufuatilia talaka kutoka kwa Harmonize. Na ambavyo unajua, kama ulishawahi kuoa na mwanamke wako anahitaji talaka kipindi kile, vitu vyote ambavyo mlikuwa mnatafuta, vitu vyote ambavyo mlipata kwa pamoja mkiwa katika mahusiano ya kimapenzi, basi hivyo vitu pale ambapo unampa talaka mke wako, basi kuna baadhi ya vitu itabidi mgawane. Na hivyo ndivyo ambavyo inasemekana Sara anahitaji. Sara anahitaji mali za Harmonize ziweze zikagawanya kwa asilimia kadhaa kwake na asilimia kadhaa abaki nazo Harmonize. Hilo ndio jambo ambalo linaendelea mpaka sasa hivi moja kwa moja kutoka Instagram. Lakini baada ya watu wengi kugundua hilo kwamba Sara anahitaji mali, basi pale chini kuna comments mbalimbali ambazo watu wakaanza kusema, je, Kajala ataweza kukaa na Harmonize akiwa baadhi ya mali amepeleka kwa Sara, hivyo hali yake kiuchumi inaweza ikayumba na vitu kama hivyo. Hivyo ndivyo ambavyo watu walikuwa wanahofu kwamba Kajala anaweza kumkimbia Harmonize, hivyo Harmonize anaweza kupoteza mwanamke, lakini pia at the same time anaweza kupoteza mali ambazo anapeleka kwa Sara. Sasa kuna jambo ambalo limetokea leo, na hili jambo si zuri kwa upande mwingine kwa mashabiki wa Harmonize na Kajala, hili si jambo zuri kabisa. Leo hii kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize ameandika maneno yafuatayo. Amesema, akinipenda Mungu inatosha, kwa hiyo sijali. Hilo ndio jambo ambalo Harmonize ameandika, na watu wengi wanahisi kwamba huenda amemwandikia Sara kutoka amemwandikia Kajala. Lakini pia kwa upande mwingine, ukija kwenye akaunti ya Instagram ya Kajala, kuna baadhi ya maneno ambayo ameandika, na haya maneno utajua kabisa kwamba Kajala yupo katika marumbano na Harmonize. Kwanza kabisa Kajala ameandika maneno yafuatayo. Amesema, katika kitu ambacho nahitaji katika maisha yangu sasa hivi, nahitaji amani. Sihitaji vitu kama migogoro, marumbano na mabishano. Nahitaji sana amani. Hilo ndio jambo ambalo Kajala ameandika siku ya leo, na watu wanahisi kwamba hili huenda penzi lao sasa hivi alipo vizuri, na hiyo yote na sababu kubwa kabisa iliyopelekea haya yote ni Sara, mpenzi wa zamani wa Harmonize, ndiye amekuja kuchafua na kuharibu penzi jipya la Kajala pamoja na Harmonize. Una mawazo gani kuhusiana na issue nzima hii? Unahisi kweli Harmonize na Kajala wanaweza wakaachana kirahisi hivi? Ijapokuwa jana tu hapa kuna video mbalimbali ambazo Harmonize aliposti, na kama ambavyo unajua sasa hivi Harmonize hayuko Tanzania, hivyo kuna video aliposti akionyesha kwamba amenunua zawadi kwa ajili ya Paula, amenunua zawadi kwa ajili ya Kajala. Moja kwa moja kupitia Instagram aliposti akasema, na imani mtafurahia sana hizi zawadi. Lakini ndo hivyo, leo hii mambo yanaonekana yameharibika kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Unahisi ni kweli Harmonize anaweza kuachana kirahisi hivi na Kajala, na ukizingatia jitihada zote ambazo ametumia katika kuhakikisha Kajala anarudi mikononi mwake? Asante sana mtangazaji, inaitwa Hansi David Chidina. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu ni kukaa na sisi muda wote, tunaleta habari pamoja na matukio mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.